Mtazamaji wa Global TV, kama ulifuatana nami toka mwanzo wa mtoto aliyezikwa lakini baadaye mwili wake kufukuliwa, kwa maana ya kaburi lake kufukuliwa hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Leo tena nimeamua kukuletea mkasa mzima huu wa kile ambacho tunaambiwa kwamba kiliendelea kujitokeza baada ya pale. Kimsingi mtoto huyu baada ya kuzikwa, familia waliweza kumaliza msiba kwa siku hiyo ya kwanza, lakini pia kilichofuata tu ni kwamba siku hiyo wakati msiba unamalizika, yako ambaye yaliweza kujitokeza. Na leo nimelazimika kuja sasa kwa majirani na kutaka kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho kilipata kujitokeza siku hiyo. Na hapa ninaye mmoja wa majirani ambaye atatuambia jinsi alivyoshiriki lakini pia walivyoweza kumaliza msiba huu. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Hebu twende pamoja ili uweze kufahamu kasa mzima. Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Nzuri. Habari za siku nyingi?
Nzuri, za kwako?
Salama. Habari za majengo hapa wanapaita wapi?
Majengo Mapya.
Majengo Mapya. Yuko nini walipaita Majengo Mapya?
Kutokana tulikuwa pori sana na jinsi watu walivyojenga jenga, ikabidi walipe jina la Majengo Mapya.
Bwana, mi nimekuja leo ni katika mwendelezo ule wa tukio lililojitokeza la kijana wa miaka 9 ambaye anaitwa nani?
Abduli.
Naam, anaitwa Abdul. Kijana huyu alifariki, baadaye akazikwa, lakini baadaye mama mzazi alilazimika kuomba mamlaka husika iridhie kufukua mwili wa marehemu ili waweze kujua sababu hasa za kifo chake hicho. Lakini kwa leo hatutaenda huko kwa sababu tayari tulishaweza kuzungumza. Lakini kwa wewe ambao hukuweza kujua kilichotokea, ni kwamba mtoto huyu alikuwa anaishi na baba yake, lakini baadaye ikaonekana kwamba amepelekwa hospitalini kwamba anaumwa, lakini baadaye zikaja taarifa kwamba amefariki usiku, lakini saa 3 asubuhi mwili wake ulizikwa. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini ilitokea hali hiyo. Ni vitu gani ambavyo uliviona wewe ambavyo havikukufurahisha kabisa katika ule msiba?
Kama jirani, msiba ulinisikitisha sana kwa sababu ni mtoto ninayemfahamu. Pia maiti ilivyofika tu kutoka hospitali, baba wa marehemu hakuwa anataka ushirikiano na majirani kwa sababu si kawaida yake kuwa na ushirikiano na majirani. Kwanza alijihusisha kuwasha jiko mwenyewe, kubandika maji ya kuosha mwili wa marehemu wakati majirani tupo. Ikabidi tumwambie aache tumsaidie. Kweli tu kila mtu akaleta mwenye vyombo vyake akaleta, wengine tukaleta majiko, sufuria kubwa, tukabandika maji. Yalivyopata moto tukabidi tuambie maji yamepata moto tayari. Lakini cha kusikitisha tuliambiwa mazishi saa 4, saa 5. Ilipofika saa 3 na nusu watu wakaenda kuzika. Baada ya hapo, maana hata mzazi wa marehemu alikuwa hajafika wa kike, alivyofika wanakuta watu wako makaburini. Kwa hiyo baada ya kuja wakajawa na hofu, hawakuwa na raha kwa kutaka kujua kilichomuua mtoto wao ni nini, kwa nini azikwe haraka haraka, na wenyewe walisema wanakuja. Basi walipotoka makaburini, walipofika nyumbani, wazazi wa mtoto wa kike hawakutaka kukaa kwa sababu walijawa na hasira, kwa nini mjukuu wao azikwe haraka. Hapo ndo ilipotokea malumbano makubwa zaidi ya masaa 2 au 3. Kulumbana, wageni wanataka kuondoka kwa sababu wameshakuta marehemu amezikwa, na mkaka wa marehemu alikuwa amebaki hakutaka kubaki na baba tena, alisita kwa kulalamika sana, anataka aondoke na bibi na mama yake. Baba hapo alikataa katu katu, watu wote waliokuja, wageni, wapitaji, kwa kumsihi, sisi tuliokuwepo majirani tumemsihi mwache mtoto aende, kwani ni likizo ya bado wiki nzima, mwache mtoto aende, si wiki moja ikisha mtoto atafanyaje, atarudi. Lakini baba alikataa na kushindana na mtoto na kukamatana naye mpaka alipoitwa OCD. OCD alipofika ndo alibidi sasa aambiwe mwachie mtoto, mtoto ni wa watu wote, mtoto ni wa mama na baba. Leo hii mtoto mwache aende na mama, kwani ni likizo. Kwa hiyo baba hapo ndipo alipokosa nguvu na kumwachia mtoto na kuondoka na mama yake. Kwa hiyo kilichofuata hatukujua tena, baada ya kuja kusikia tunapata taarifa mwili unatakiwa ufukuliwe.
Kuwa mtoto alipigwa, lakini sisi majirani tulikuwa tukulijua, ila tulikuwa tulijawa na hofu baada ya yeye kufanya haraka haraka za vitendo kama vile na mwili wa marehemu kuosha mwenyewe na kwenda kuzika. Hiyo ndo hofu yetu mpaka leo. Majirani hatumuelewi jirani mwenzetu alipatwa na shida gani.
Mtazamaji wa Global TV, leo nimepata fursa ya kufika katika mtaa wa Bwana Bakari ambaye alipata changamoto kidogo ya kile ambacho kinaelezwa kuwa kukamatwa na jeshi la polisi na anaendelea kwa uchunguzi zaidi juu ya kile kinachoambiwa kwamba mtoto wake alifariki na akapata kuzika. Sasa kukawa na utata, kwa hiyo taratibu za kisheria zinaendelea, lakini kubwa zaidi hapa nimekuja kwa ajili ya kuweza kujua kwamba nini kinachoendelea katika familia hii, lakini pia majirani nao wanazungumzaje kuhusu haya ambayo amepata kujitokeza. Utakuwa umeshapata kile ambacho naamini utakuwa umejifunza jambo ambalo huenda likakusaidia katika maisha yako. Msimulizi wako ni mimi Mohamed Hamad. Nikusihi usiondoke kando ya TV na usisahau kusubscribe, kushare pia na kulike Global TV ili uweze kuendelea kujua nini ambacho kinaendelea kuletwa kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa heri.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmin, printways and stationaries.